Ndiyo baba.
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana.
Ehe. Tunaanza kuona amhurumiaye maskini umkopesha Bwana. Kwa hiyo mkopo sio tatizo. Kuna watu katika mkopo, tunapozungumzia mkopo maana yake ni nini? Mkopo ni fedha au mali ambayo amepewa mtu kutoka kikundi fulani ama taasisi fulani ili apewe kwa rejesho ama si kwa rejesho. Huo ndio mkopo. Lakini deni ni mkopo ambao hujalipa. Deni ni kile kitu ambacho makubaliano yenu haujafika kipindi ukarejesha, ndio linaanza tatizo la deni. Na kuna watu wengi wanadaiwa kupita kawaida. Kuna walokole wana madeni mpaka kwenye kucha. Amejawa na roho, yani anaimba vizuri, lakini deni limesimama. Na bahati nzuri wanaodaiwa ndio wanapendeza. Haujui tu. Nimeshawahi kukuta mtu mmoja ananiambia, mchungaji, sikiliza, sikiliza nikwambie, mama fulani mimi simuelewi. Nikamwambia, kwani umuelewi kwa nini? Akaniambia, mimi nashangaa yule mama fulani ananena kwa lugha kabisa, na mimi namdai hela yangu, mtumishi wa Bwana. Yaani kunidai kwako niache kumwabudu Bwana, ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Anasema yaani nashangaa, anabubujika kabisa, lakini namdai. Unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana, madeni yanasahaulika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini kukopa sio dhambi. Kuna watu wengi wanakopa na wanarejesha vizuri, hiyo sio makosa. Lakini ukiona una madeni halafu haurejeshi, maana yake ndio dhambi. Hebu aliyepata hapo, Mungu mwenyewe anakopa. Tusomee fasta fasta. Na waumini wenye madeni. Lakini ukisoma katika Warumi sura ya 13 mstari wa 8 anasema asiwepo mtu yoyote anayedaiwa miongoni mwenu. Kwa hiyo deni Mungu anakataza, lakini kukopa unaweza ukakopa na mambo yakawa sawa. Sikiliza nikwambie, nimeona familia walikuwa wanapendana kweli kweli, walipokodi, walipoenda kukopa, familia kwenye marejesho zimetengana hizo familia. Hauwezi ukanielewa. Kuna familia leo zimevunjika kwa sababu ya madeni. Yaani ukikopa kuna amani. Wiki tatu, wiki nne, mwezi moja, mbili, tatu, kuna amani. Siku ya kurejesha linaingia kiroho. Yaani kuna watu, yaani Wasukuma tubadilike kwa jina la Yesu. Yaani kuna mtu anakopa mpaka kijiko. Roho gani hiyo? Nitakulipa. Leo washirika tunaoongoza wengi wana madeni. Na ndio maana wakija hapa, yaani unaabudu, anaambiwa ukitoka hapo unadaiwa. Kabisa. Kuna wengine wamekopa kodi ya nyumba, anasema nikitoka hapa. Ndio maana wanaume wengi msiwahukumu. Wanaume wengi wanarudi saa 6 kwa sababu gani? Saa 12, saa 12, saa 2 mdai wake huwa anakuja pale. Kwa hiyo bora aje saa ngapi? Saa 6. Akija pale, mama fulani amefika, hajafika. Oh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anaingia pale anasema, hey Yesu, cha kutumaini. Wewe cha kutumaini hauna, lipa deni la watu. Haleluya. Haleluya. Tujitahidi kuomba roho ya madeni.
Amina.
Mng'ang'anie Bwana akutoe kwenye madeni. Biblia inaniambia huyu mama alipoambiwa akaambiwa una nini? Mtumishi wa Mungu anamwambia yule mama una nini? Maana yake ni nini? Unapodaiwa yakusanye madeni yote yaandike kwenye daftari. Unapoandika kwenye daftari, alafu uwe na mpango mkakati wa kulipa yale madeni. Unajua kuna watu wanaweza kukopa alafu ajui alikopa wapi akakopa wapi, ajui. Anajuaga yeye kulipa tu. Lazima ujue ni nani niliwahi kumkopa na haki yake nimpe. Usipompa, ndio maana kuna watu wamelogwa, umemdhulumu, haujui ile hela aliitolea wapi. Ndio maana amekuloga lipepo alikuachia kwa sababu na roho ya madeni.
Kuna watu wengine wanafanya kazi kwa jasho sana. Ukaenda pale, mtumishi, naomba uniazime hela, nipe tu 10,000. Ukaomba baadaye ile pesa akakupa. Alipokupa anaenda kukudai. Alafu namwambia kwani unadai shilingi ngapi? 10,000. 10,000 nayo hela. 10,000 nayo hela. 10,000 si ulienda ukakopa wewe? Kama sio hela si ulienda ukakopa? Hata kama ni 500, thamini hela ya mtu kwa jina la Yesu. Ithamini pesa ya mtu kama unavyojithamini wewe. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Usione hela ya mwenzako ni ndogo, ithamini hata kama ni kidogo. Ndio maana kuna watu mmelogwa, kila ukifanya biashara haiendi, kila ukifanya kazi haiendi. Kwa nini? Kuna mtu mmoja maskini analia,